La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Aya hii ipo kwa Nabii Muhammad. Nabii Muhammad alikuwa na pupa sana ya watu kujua Uislamu wao. Mtume alikuwa na pupa sana, pigwa vita Mtume, na nilieleza leo mpaka Mtume anatemewa kohozi, sio? Mtume anatemewa kohozi, Mtume anakwenda masokoni. Sisi hatuwezi sasa. Mtume anakwenda mpaka masokoni. Mtume swalla salam anatimuliwa mchanga. Mtume anaambiwa majnuni, sahir, mchawi. Lakini Mtume anafanya bidii kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanataka waujue Uislamu. Mwenyezi Mungu anamhurumia kipenzi chake Mtume Muhammad. La'allaka, huenda wewe Muhammad, kwa jitihada unazozifanya, juhudi unazozifanya wewe, huenda wewe Muhammad, wewe kwa juhudi zako hizo, bakhi'un nafsaka, ukaihilikisha nafsi yako, unaweza ukaitoa mbichi. Tuliambiwa na shekhe hapa, ukaitoa mbichi nafsi yako, maana yake waweza wewe ukafa wewe, ukajihilikisha wewe. Manake kujitoa mbichi nafsi, manake ni ile hali ya kwamba unaweza ukajikuta wewe unakuwa katika hali ya hilak, sio? Unaweza ukajihilikisha nafsi yako, ukaiua nafsi yako, alla yakunu mu'minin, kwa sababu ya hawa watu kutokuwa ni nani? Kwa sababu ya kutokuwa watu hawa ni Waislamu. Muhammad, unaweza ukafanya, unaweza ukafa wewe. Na ni kweli, kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam juhudi alizokuwa amezifanya hizo, na ndio tunafundishwa sasa waalimu, kabla hatujaeleza kwa mujibu wa aya, tuwaelezeni tu kwa mujibu mtakavyofahamu, sio? Ukikuta tunaeleza sana ni ile ili angalau zile akili zisogee kidogo zifahamu, lakini haya tunawaeleza ni tunawaeleza kwa mujibu tu ya vile mtakavyofanya nini, mtakavyofahamu. Lakini watu mkiwabeza wanachuoni, mkawabeza watu, maana yake ni kwamba wale viongozi wa dini ujumbe wanaopewa hapa wasivunjike moyo, waendelee na kufanya kazi ya da'wa. Na kazi ya da'wa wanazofanya, ittaqullaha mastata'tum, watu wamche Mwenyezi Mungu vile watakavyofanya nini, watakavyoweza. Sasa katika hali hiyo Mtume kaambiwa sehemu nyingi sana. Sehemu nyingine, la tadhhabu nafsuka.